Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mabibi na mabwana mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo kisiasa, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Imeonekana sio rahisi kunyamazisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Imeonekana sio rahisi kunyamazisha kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, kwa sababu Rais William Ruto yuko katika eneo la Pwani akiendelea kufungua miradi ya maendeleo, lakini akafika mahali akasema ya kwamba ako na shida na watu wawili ambao mimi nimeona ni Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. Sasa wananchi wakakataa, waachana nao kabisa, waachane kabisa, kwa sababu ambayo ninaenda kueleza kwa akina. Kuna kanda nataka kuweka sauti vile Ruto aliomba wakazi haswa katika kaunti ya Taita Taveta kwamba waambie hao viongozi wawili wamwachane aendeshe serikali yake, lakini wakamkataza kabisa. Hiyo kanda naenda kuiweka ili tusikize vile wananchi waliweza kujeza kama hao. Kabla niweke hiyo kanda hewani, naomba tu kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kando. Bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tu ninapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Swali, je, unaamini Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka ni tisho kubwa kwa uongozi wa William Ruto? Utatuandikia kwa sehemu ya maoni, comment section, na tutakuwa tunapitia. Tumsikize Rais William Ruto vile alikuwa anazungumzia wakazi ama wananchi katika kaunti ya Taita Taveta na vile waliweza kumjibu.
Lakini niko na watu wawili wananisumbua sana. Niko na watu wawili wananisukuma sana. Simuwaambie jameni waniendeshe polepole. Ambia wanipeleke polepole bwana. Hawa watu wananihangaisha sana. Nimeleta malalamiko kwenu. Nimekuja kuwashtaki kwenu. Ati? Ati hapana? Kumbe nyinyi ndio mmewatuma? Asalala. Nilikuwa nafikiri nitapata afueni huku. Sasa si mwambie wanipeleke polepole jameni. Eh? Ama mnataka kazi hii iendelee haraka haraka? Tuendeshe haraka haraka. Eh? Waje kumangamanga, wanaongea story mingi, oh, na hawana mpango. Ukiwauliza hii, wewe unapinga hii, wapi mpango yako? Hawana, kuzurura tu, oh, sijui nini, kuzurura tu. Lakini sawa tu, kuna maneno tutakutana kule mbele. Wacha nisiwachokoze sana saa hizi. Lakini nitakutana na wao ama namna gani? Si ndio?
Vile umesikiza, Rais Ruto aliwaomba wakazi kwamba akona watu wawili ambao wanamsumbua kwa serikali haswa anapoendesha shughuli za maendeleo. Lakini wale watu wakasema haiwezekani. Na vile kulionekana, akawauliza swali, kwani ni nyinyi mumewatuma? Wakajibu, ndio ni sisi. Na vile matamshi ya Ruto yanaonekana, alikuwa anamlenga aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka. Now, Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia na kujiuliza kwa nini Gachagua na Kalonzo ni tisho kubwa kwa Rais William Ruto. Point number 1. Gachagua na Kalonzo wanaendelea kumkosoa vikali Rais William Ruto kwa serikali ya Kenya Kwanza kila wakati wanaendelea kuzungumza. Ulimwona Rigathi Gachagua akihojiwa kwa vyombo vya habari na anaendelea kutishia kuyasema yote yale ambayo yanaendelea serikalini, na hata alisema ya kwamba uchumi wa Kenya vile unaonekana ushazama kabisa, na vile njia zinaonekana katika serikali ambayo inaongozwa na William Ruto, hakuna yule ambaye anaweza tabiri ni kipi ambacho kitaendelea. Sasa Gachagua vile anaonekana aliweza kunyang'anywa usalama wake kwa sababu kulikuwa na maafisa wa polisi waliokuwa wanamlinda, wawili wanatembea naye, wawili wanakita mizizi kule Karen kuweka ulinzi, lakini akanyang'anywa na serikali ambayo ni ya William Ruto. Isitoshe, hiyo haikumzuia Gachagua kusitisha shughuli za kumwattack William Ruto, na bado yeye anaendelea. Ndio maana sasa hivi anasema hao viongozi wanaendelea kumwandama na kumzuia kufanya maendeleo kila wakati, lakini amesema ya kwamba ikifika 2027 atapambana nao, kwa sababu ametumia matamshi ambayo yanawalenga hao wawili na kusema kwamba wanaendelea kumangamanga na hawana ajenda yoyote haswa katika sekta ya maendeleo humu nchini. Point number 2, kwa nini ninaamini kulingana na mtazamo wangu Gachagua na Kalonzo Musyoka ni tisho kwa William Ruto? Point number 2, wandani wa Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya na eneo lile la Ukambani kuchaguliwa ikifika 2027 ni kizungumkuti. 99.7 or rather 99.9% wataenda nyumbani, wapende wasipende, wakubali wakatae, wandani wa Rais William Ruto wataenda nyumbani kwa sababu ground imekataa. Tumekuwa tukiona kiongozi wa walio wengi katika serikali haswa katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kila wakati anakatazwa na viongozi wengi wameogopa hata kuenda kule mashinani. Tulimwona mbunge wa Mwala naye alikuwa na hotuba ama ujumbe wa Rais William Ruto na alikuwa ausome katika ibada kanisani wakati askofu alikuwa na staff, lakini Ole Sapit hakumkabidhi nafasi ya kuzungumza na kusoma ujumbe wa Rais William Ruto katika kaunti ya Machakos, kumaanisha ground imekataa kabisa na ni kugumu. Ndio maana Rais William Ruto ameona kukienda vile kunaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, huenda vitu zitaendelea kubadilika. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Tena kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up, ukipenda a like. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who lives on the have. Let's meet in the next video. Bye bye for now.